Maagizo ya Mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi Mohamed Dimwa yameanza kutekelezwa kwa kuhakikisha wabunge na madiwani wanatekeleza ahadi walizotoa kwa wananchi kipindi wanaomba kura, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano ya jimbo na kata kuwaeleza wananchi jinsi ilani ya chama hicho ilivyotekelezwa katika maeneo yao. Wakati akitekeleza maagizo hayo, meya wa manispaa ya Mpanda Haidari Sumri, ambaye ni diwani wa kata ya Makanyagio, amefanya mkutano mkuu wa kata kwa ajili ya kuwaeleza wananchi utekelezaji wa ilani hiyo, na hapa anatoa shukurani kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi mkubwa wa maji wa miji 28 ambao utatatua changamoto ya maji mjini Mpanda.
Leo hii tunavyoongea, tunapenda kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya kwenye manispaa yetu ya Mpanda. Niongee kwenye miradi ya maji. Mji wetu wa Mpanda sasa hivi una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 6.5 milioni. Lakini tuna miradi miwili ambayo itatufanya kutoka kwenye uzalishaji wa maji lita milioni 6.5 milioni mpaka lita milioni 20. Tuna mradi wa ambao unaitwa Miji 28 ambao utazalisha maji lita milioni 12 na kuingiza kwenye matumizi yetu ya kawaida. Lakini tuna mradi mwingine ambao unaanzia Kanoge utaingiza kwenye mzunguko wetu wa maji lita milioni 2. Kwa hiyo mpaka kufikia Oktoba mwaka huu kuna uwezekano wa kuwa na lita milioni 14 ambazo zitaongezeka kwenye maji ambayo tutakwenda kuyatumia. Kutoka hiyo milioni 6.5 milioni sasa tutakuwa na milioni 20.5 milioni. Sasa shida ya maji kwenye mji wetu wa Mpanda itakuwepo tena? Itabaki kuwa historia. Lakini tuje kwenye elimu msingi. Nyinyi mnafahamu viongozi wenzangu, tulikuwa na shule yetu ya Katavi hapa. Mimi nikiingia udiwani, shule ya msingi Katavi ilikuwa na madarasa manne. Watoto walikuwa wanasoma kutoka Kashato, wanafunzi wa Katavi walikuwa wanasoma Kashato. Tumefanya jitihada kubwa, taarifa imeongea. Mchango wangu kama diwani ni kuhakikisha madarasa manne yamejengwa kwenye hizi shule zote mbili. Lakini Katavi, kwa Katavi tuna historia. Mwaka 2015 2020 tulijenga tena madarasa mawili, mwenyekiti. Niendelee kumshukuru sana Rais Samia kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye manispaa yangu mimi kama meya wa manispaa, lakini kwenye kata yangu ya Makanyagio, kwa sababu miradi yote ile ambayo tumeiongea mingi imetekelezwa na serikali kuu na kwa jitihada za Rais wetu Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kupitia mbunge wetu wa jimbo la Mpanda Kati Mheshimiwa Sebastian Kapufi. Naomba naye tumpigie makofi.
Taarifa iliyosomwa kwa wananchi imeeleza jinsi kata ya Makanyagio ilivyoondokana na changamoto ya madarasa na kukosekana kwa kituo cha afya, huku mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpanda Joseph Ngoma akiwataka vijana kuvunja makundi pindi uchaguzi mkuu utakapomalizika.
Katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 kwa kipindi cha Julai 2020, Juni 2021, Julai 2023, Juni 2024 na 2025, sekta ya ujenzi ya uchukuzi imetekeleza yafuatayo: Moja, kutunza na kulinda miundombinu ya barabara iliyopo. Namba mbili, ukarabati na utengenezaji wa makaravati katika mitaa mitano ya kata ya Makanyagio. Namba tatu, utengenezaji wa mtaro utokao mtaa wa Mwangaza kuelekea Mpanda Hoteli. Ujenzi wa zahanati ya kata ya Makanyagio. Jumla ya gharama ya mradi ni milioni 109. Chanzo cha fedha, serikali kuu imechangia shilingi Tanzania shilingi milioni 50, halmashauri milioni 40, mfuko wa jimbo milioni 8, mchango wa wadau na wananchi milioni 10,712,000, mbunge jimbo Mpanda Katavi milioni 1, Mheshimiwa Haidari Sumri diwani wa kata ya Makanyagio amechangia vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 530,000. Ofisi ya bima ilichangia shilingi 300,000. Jumla ya fedha iliyotumika ni Tanzania shilingi milioni 108,144,253. Salio ni Tanzania shilingi 855,747.
Hatua za mradi. Mradi umekamilika kwa asilimia 99 na unatoa huduma.
Tutakapokwenda katika mchakato wa udiwani na ubunge, ninaamini kama sisi wanachama tutakuwa tuna makundi, lakini baada ya kumpata mtu atakayepeperusha bendera yetu, itahitaji tuwe tuna umoja kama ambao tulionyesha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mimi ninaomba sana wana Makanyagio, ninawaamini wazee wangu mabalozi, ninawaamini wenye viti wetu ambao tuliwaamini na kuwapitisha kupitia chama chetu, lakini pia viongozi wote wa chama na jumuiya. Tutashikamana, tutaleta kura nyingi sana za Chama cha Mapinduzi, kuanzia kwa diwani, mbunge, lakini pia na ngazi ya urais.
Hata hivyo, meya amekabidhi baskeli kwa makatibu kata wa chama hicho pamoja na gari litakalosaidia shughuli mbalimbali katika kata ya Makanyagio. Neema Huseni, Nipashe Digital.